Hapa nini?
Kuna huyo mtu uko naye karibu, asi mambo mazuri ya kufanyiana.
Angalia karo hapa nini? Au si karo hii?
Shanifahamu? Au ikija mvua kidogo chui, wanataka zile sababu tena wa fungulia mbwa.
Au si karo hii? Kwa hiyo maji si shimo letu hili hapa.
Wanapofanya.
Shimo letu si hili hapa.
Lishajaa. Watu wote wanajua.
Lishaja hili hapa, njoo angalia. Hebu njoo.
Lishajaa mheshimiwa, lishajaa. Ndio jambo langu pale vipi na mhusika ndo yeye.
Barua nenda manispaa ukasikiliza ulichoitiwa. Lakini Jumatatu asubuhi sisi tunakuja kamili kamili,
La pale kwenye karo, wao ndo wenye karo
Kendo
hatukufichi. Sheha shahidi na babako salamu
ina uchafu.
yao.
tutampa na DC tutampa salamu kamili kamili, lakini
Waulize watu wote wanajua.
Sasa pachafu pachafu.
Jumatatu tuombe tusiwakute na hii nyumba tusiikute katika mazingira ile hawakai binadamu mule hatari.
Sio wanasafisha kwa sababu ya nini tu? Kwa sababu pengine ishatengeneza mazingira. Au tuchukue hatua nyingine, waulize majirani wote wa pale.
Ile haimwagi maji. Ile haimwagi maji machafu.
Jumatatu tuombe
Kwa nini sasa hivi pana
Isipokuwa ina sehemu
tusiwakute.
uchafu?
hizi.
Waswahili wanasema kuishi kwingi ni kuona mengi, na hili ni tukio la kushangaza baada ya pitapita za huku na kule katika shehia kwa Mtumwajeni, baraza la manispaa ya mjini pamoja na uongozi wa shehia imejionea mambo ya kushangaza wakati wakiwa kwenye ziara ya kukagua usafi wa mazingira katika shehia hiyo na kukutana na kijana mmoja ambaye anaishi ndani ya nyumba yake na mifugo ikiwemo humo humo ndani, jambo ambalo linahatarisha maisha yake na usalama wa jirani zake. VOP TV imezungumza na afisa wa manispaa ya mjini Lipi Vuai Haji na kufafanua hatua ambazo zitachukuliwa pindi watakapokiuka sheria za baraza la manispaa.
Kwa jina naitwa Lipi Voi Haji, ni afisa kutoka Baraza la Manispaa Mjini, afisa wa afya na mazingira. Tupo katika shehia kwa Mtumwajeni, tumekuja kwa ajili ya kukagua nyumba hadi nyumba, kuangalia hali halisi za mazingira. Katika pita pita zetu tumezikuta hali za mazingira haziko shwari. Kwa mfano, katika kutembelea kwetu tumekuta nyumba ambayo inafugwa ng'ombe wamekuwa ndani watatu, hali ambayo haileti picha nzuri hususan hata kiafya. Na tunavyosikia nyumba hiyo mna watu ambao wanaishi humo. Kwa hiyo hii nyumba tumejaribu kumwita sheha mwenyewe na afisa wa mifugo kuja kuangalia hali halisi, na tumemuita mhusika mwenyewe na kuwataka huyu mfugaji ng'ombe awaondoshe kwa sababu wamekalia hatari hususan hata kiafya, afya zao na hususan na afya zao majirani walioko hapo, kutokana na mazingira hayaridhishi. Na kwa hiyo tumepita kukagua nyumba nyingine, tunakutia kwamba magugu yapo mengi, uchafu ambao umekithiri katika shehia hizo, zikiwemo kama utiririshaji wa maji ovyo, na nyumba nyingi tumezikutia hazina makaro, nyingine zikitiririsha maji, hali ambayo haileti picha nzuri hususan hata kiafya. Kwa hiyo tukiangalia kipindi hichi tulichonacho ni kipindi cha mvua za masika, na kipindi kama hichi mengi tu huwa yanakuwa yanatokezea, kiwemo kama hayo maradhi ya kuharisha, kutapika na mengineyo. Na vile vile katika kipindi hichi vile vile kuna mgeni ambaye ameingia hapa nchini kwetu ambaye jina jingine ambaye anajulikana kwa jina la uharo mkali. Vile vile tumewasihi wananchi wengi wasiishi mazingira kama haya, mazingira hatarishi. Wanapoishi mazingira kama haya kuna hatari ya kupatikana hayo maradhi ya mlipuko wakiwemo kama hicho kipindupindu au kama huyo mgeni ambaye tuliyemtaja hapo anayejulikana kwa jina la uharo mkali. Mikakati ambayo tumejiwekea Baraza la Manispaa ni kuwataka wale ambao wanaishi mazingira kama hayo ni kuwachukulia hatua kali za kisheria zikiwemo kama vile kuwatoza faini, kitu kama hicho.
Wito wako.
Wito wangu kwa jamii, nawataka wananchi wote wasiishi mazingira kama hayo, mazingira hatarishi, wafanye usafi, wawe na utamaduni wanapoamka wa kuzizunguka nyumba zao, kusafisha nje hadi ndani, kwa sababu unapoamka asubuhi ukafyagia nyumba yako ndani tu na mazingira nje akiwa ni machafu, basi hapo pana uwezekano mkubwa kupata hayo maradhi hatarishi kama hayo maradhi ya uharo mkali uliyotaja au huyo mgeni ambaye niliyomtaja hapo anayejulikana kwa jina la uharo mkali. Na vile vile tunapoishi kama mazingira tukawa hatusafishi, anapopita mtu nje akaona mazingira ya nje ni machafu, basi na hata ndani anasema kwamba yeye moja kwa moja atajenga taathira kwamba na mazingira ya ndani yako hivyo hivyo, hata uwe ndani unasafisha. Kwa hiyo wito wananchi wawe na utamaduni wa kuamka asubuhi wakasafisha majumba yao.
Nje na ndani, ili kujikinga na maradhi yakiwemo kama hicho kipindupindu na mengineyo. Haya, vile vile kwamba mtu tunapompa barua kakao hajaje na kwa tayari ni kosa, ameshakiuka agizo alilopewa na baraza la manispaa, na ule wito unakuwa ni wito wa kiserikali. Sasa unapopuuza wewe inakuwa ni kosa kisheria. Kwa hiyo sisi tukimfuata inabidi pale panakuwa pana faini mara mbili. Pana faini mara mbili, kwa tuseme kama 50,000, inabidi sasa hapo tunaizidisha mara mbili, sasa inakuwa 100,000, ile inakuwa ni kama adabu.
Rajab Ali Gauchwa ni sheha wa shehia kwa Mtumwajeni, amekiri kuwepo kwa mazingira machafu katika shehia hiyo.
Rajabu Ali Ngauchwa ni sheha kwa Mtumwajeni. Leo tumefanya ziara ya kutembelea nyumba kwa nyumba kwa ajili ya kukagua usafi wa mazingira kwa kushirikiana na afisa mazingira wa wilaya pamoja na timu nzima kutoka manispa pamoja na timu kutoka ofisi ya sheha, tukiwa pamoja na polisi shehia. Na kwenye ukaguzi huo tumegundua baadhi ya nyumba zikiwa haziko vizuri. Baadhi ya nyumba tumetoa elimu ya afya na usafi, lakini baadhi ya nyumba tumetoa onyo na baadhi ya nyumba tumewapa barua kwa ajili ya kwenda kuripoti katika ofisi ya manispaa. Wito wangu wananchi kwamba sasa hivi ni wakati wa mvua, lakini hata kama sio wakati wa mvua, tuwe na tujenge tabia ya usafi. Usafi uwe ni tabia, kwa sababu bila kuwa wasafi basi hali ya afya itakuwa sio nzuri. Kwa hivyo nawahimiza wananchi kwamba tuwe wasafi, asubuhi wakiamka wafagie nyumba zao, wasafishe, wazoe taka na waende wakazoe sehemu ambazo zinastahili kwenda kutupwa hizo taka.
Kwa upande wao, wananchi waliofanyiwa ukaguzi katika mazingira yao wanayoishi wametoa wito kwa wananchi wenzao.
Kwa jina naitwa Hussein Saidi Badru Nadhifu. Hali ndo kama hii mnavyoiona, na hata ukipiga kelele hapa watu hawakusikilizi, na kukusikiliza yenyewe ndo kama hivi, unakaa siku mbili tatu jana linakuja hivi hivi. Kwa hiyo hii hali hata kama mtaona nini, basi natakiwa basi na nyewe wenyewe vile vile munisaidie na mimi, kwa sababu hata ukipiga kelele inakuwa ni mtihani mtupu. Kwa hiyo na wakati mwingine na mimi ndo maana unaliona huona bora niache hivi. Amua mwanzo nilipiga kelele upande huko sana, na ikiwa vyakula hapo kuku anakuja na chimba. Bahati nzuri au bahati mbaya tukasema kwamba litalokuwa na liwe, ila mimi ndo nilionekana mbaya na jirani kwa sababu ya kusema masuala kama haya ya uchafu. Kwa hiyo na hili swala la hapa leo itakuwa ni la pili. Ukiacha sehemu ile kule ya kwanza, hii itakuwa ni ya pili kwangu mimi. Kwa mikakati mimi ni mtoto, lakini wapo wazee wangu na mimi ndo aloniweka humu ndani na kusimamia hili jambo. Lakini hata kama nimewekwa humu ndani kwa ajili ya kusimamia, lakini vile vile kwamba kuna wengine watatekeleza, kuna wengine hawatekelezi kwa sababu ya nafasi ya upendeleo. Sasa kama itakuwa ni vizuri zaidi watafutiwe nafasi hawa wazee ili siku maalumu wa kukaa, ili na nyinyi mfike, ili hili swala mwakabidhi na nyinyi, labda inawezekana na nyinyi wakakusikilizeni.
Naitwa Safia Suleiman Juma, nakaa Magomeni Shehia kwa Mtumwajeni. Nashukuru kwa kupita manispaa katika shehia yetu na kutuhamasisha kwamba tuwe safi, tuweke mji wetu uwe safi. Na nashukuru pia kupita kwa kuhamasisha sana. Na pia nashukuru Magomeni pia afadhali iko safi vizuri. Kwa hiyo na pia nawaambia wenzangu wajitahidi kufanya usafi. Wakipita manispaa ndo kama hivyo, tuwe safi pia. Hasa hichi kipindi cha mvua kinakuwa kidogo mazingira yake wengine yanakuwa mabaya, uchafu, watoto wanachezea maji mtaro, maji machafu. Tujitahidi tutie kwenye karo, tuchimbe mashimo.
Usafi ni tabia. Kila mmoja kwa wakati wake ahakikishe anafanya usafi katika mazingira aliyomzunguka ili kujikinga na maradhi ya mlipuko. Nikiripoti mimi ni Fatma Haji wa VOP TV.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online.